Umejia nini hapa?
Najua na mawazo mengi sana.
Sasa kama na mawazo nataka nini?
Mi ndo msaada wako.
Wewe ni mtoto mdogo, hebu utanisaidia nini?
Mi ndo msaada wako, ndo nitoe kutatulia matatizo yako.
Wewe mtoto mdogo, hebu unaweza kweli ukatatua matatizo yangu?
Nataka nikupeleke kwa mtaalamu.
Kweli hata sasa hivi tunaweza kwenda?
Ndiyo.
Mbona umechukia hivyo? Na sijazoea kukuona kwenye hali hii. Kuna nini?
Kwa hiyo kumbe tunaishi hapa, wewe uko nje una mwanamke.
Lakini Mama Esther, sasa mambo ya mimi na wanawake yanatoka wapi? Mimi na wanawake yanatoka wapi? Mimi natoka hapa naenda kazini, natoka kazini na nakuja hapa. Nikipita sehemu labda nimepita kuemelea kitu ambacho unahitaji.
Kwa hiyo unajifanya hujui. Hakuna mwanamke huko uliyemwahidi kumuoa.
Mimi hakuna mwanamke tofauti na wewe. Na hakuna mwanamke mwingine ambaye nimeshaweza kuoa tofauti na wewe.
Baba Esther, naomba uniambie tu ukweli.
Sasa nikwambie nini? Nikwambie nini sasa? Mimi sina mwanamke mwingine tofauti na wewe.
Sikia sasa nikwambie. Huyo mwanamke nilivyoambiwa na mdogo wake hapa amekuja. Ananiambia kwamba niachane na wewe. Nikamuuliza kwa nini? Sema achana naye tu. Huyo mwanaume wako kwamba alimwahidi mimi dada yangu kwamba atafanyaje atamuoa.
Lakini hayo ndio yanakupa shida. Huyo alichaguliwa zamani na wakina dada na wakina shangazi, na mimi nikakataa kwamba haya maisha ya kuchaguliana wanawake yalikuwa ya zamani. Huu umri wangu ni wa kuchaguliwa mwanamke. Huu umri wangu si wa kuchaguliwa mwanamke, na kweli niliachana naye. Sasa mambo yanatoka wapi?
Baba Esther, sipendi, naomba tu niambie.
Mganga,
Naam, mimi ndo mganga mdogo kiboko ya kubwa. Sema nikusaidie nini?
mimi nimekuja hapa na shida.
Shida gani?
Kuna mwanaume aliniahidi kuna akashinda kuna na akaenda kuoa sehemu nyingine.
Kwa hiyo nikusaidieje? Nikusaidie dawa ya kwenda kumuua au ya kwenda kumtesa?
Nataka unipe dawa nikamtesi kwanza, kwa baadaye nataka nimuue mkewe.
Kwani hapo una shilingi ngapi?
Na 100,000.
Hela haitoshi. Ongeze fika kama 300,000 ndo nitakusaidia.
Sawa mganga, mimi nitaongeza hela. Kuna shida kwenye hela. Mganga, hizi nguvu unazonipa zinaanza kufanya kazi lini?
Ili hizi nguvu zianze kufanya kazi, chukua mayai mawili uende nayo makaburini. Ufike uyapasue na atatokea bundi, na nguvu zako hapo ndo zitaanza kufanya kazi.
Sawa mganga.
Na hapo ndo utaanza kujibadilisha umbo utakalotaka.
Mganga, kwani kuna sharti gani jingine?
Sharti la kwanza, usilale na mwanaume yoyote, maana ukilala naye mwanaume nguvu zako zitaisha.
Sawa mganga.
Ni nini? Sikiliza. Usipige kelele. Fanya hivi sawa. Hii nyumba mimi mwenyewe mlinzi nimeshashindwa hata kuelewa. Yaani mauzauza mwenyewe hapa sawa. Kila siku, yani kila siku usiku nakutana na mara fisi, mara watu wamebeba zeneza sawa. Sasa kubeba zeneza na maafisi, wewe mwenyewe umeona nini?
Yaani nimeona ni mtu kama vile lina mapembe, alafu lina huku lina mabawa.
Tunafanyaje sasa sisi wafanyakazi? Maana
Yaani mimi mwenyewe sielewi.
mimi nataka nijikatae. Maana kila usiku tunakutana na mambo.
Hata mimi hapa
Unaona haya mauzauza rafiki yangu, dada yangu.
hiki nini tena jamani?
Hebu fanya kitu kimoja.
Wewe mimi naogopa.
Twende tu tukaangalie. Unaona? Unaona? Ishi.
Wewe unatoka. Njoo, njoo, usiogope da. Usiogope basi. Unapoogopa basi itatufuata. Usiende. Angalia. Haya sio ni maajabu. Alafu sitoshi yanatokea kwa wafanyakazi tu. Wenyewe eti hamna.
Jamani, sasa kuna nini hapa mimi si.
Sawa. We, ganda tu hivyo hivyo. Sawa. Ngoja. Mimi nimekubali kufa, nimekubali kufa.
Wewe.
Niache, nimeshajitoa kufa hata kama nikiwa ni kafara yao. Anyway, yes to you me.
Hapana.
Sawa? Niache.
Kama hivyo tunaenda wote.
We dada, baki uishi. Nikamwone mimi huyu mtu.
Tunaenda wote kaka.
Subiri dada mimi, sawa?
Kama kufa wote.
Subiri. Subiri. Subiri.
Kwenye upande wa Pasco huyu mimi simuelewi huyu Ganchima huyu.
Mhm.
Huyu Ganchima anataka kujifanya mjanja mjanja.
Mhm.
Hii nyumba ni nyumba ya urithi.
Hata mimi najua hilo.
Nadhani na hilo nalijua. Lakini sasa wewe kitendo ambacho amekifanya sasa hivi umeshafika kwa lakini kule.
Kule mimi nilienda kwa siku moja. Nikamkuta mwanamke huko, ila Ganchima sikumkutapo.
Ehe. Sasa Ganchima alivyo mpumbavu, ameenda amechukua mwanamke, sijui ameenda huko kwao kwa mwanamke amejinadi, sijui amesema nyumba ni ya kwake, sijui vipi, amechukua mwanamke ameweka pale.
Mhm. Cha kufanya. Kwa sababu kujinadi kwa lazima jinadi kwa wenzake. Wewe unaweza ukapata sehemu usiposema, lazima useme. Maana yake amesha jinadi hata kwa mke wake, hii nyumba hapo nyumbani ni kwangu, usio na wasiwasi yoyote ile. Hapa ni nyumbani kwako. Yeye hajajua eti nyumba ni ya urithi. Hilo halijui.
Kwa sababu hata sasa hivi ukitaka kuangalia huyu Ganchima ujanja ujanja umezidi. Na alafu hata ule mpango wa kusema kwamba aje akae na sisi huko tuweze kupanga hata process za kujua kwamba hapa nyumbani masuala ya urithi yanaendaje hana. Ukimgusia kuhusu hilo swala unakuta ndo kabisa kweli, mara ngoja mara nakuja sijui nini sijui. Mimi nimeshamsoma.
Bize sana.
Ujanja mwingi.
Kama jana nilimpigia simu hata kupokea hakupokea, alipokea mwanamke aro.
We ngoja mimi nitamnyosha.
Nikamuuliza Ganchima yuko wapi? Ganchima hayupo. Kumbe alikuwepo tu amekaa.
Vipi?
Shwari tu bosi.
Sasa mbona hii gari inakuwa katika hali hii? Ina maana hivi majukumu yako umeyasahau?
Bosi, mimi hapa umeniajiri kwa ajili ya kulinda eneo, sio la kuosha gari, sawa? Utafuta wa kuosha gari bosi. Mimi nalinda hizi gari, nalinda hizi gari na wewe nakulinda na mavitu mengine mengine. Kiangalie bosi, wewe kama unataka kufafiri fafiri.
Kwa hiyo unataka na hii gari awe inaosha nani?
Sasa si utafute wa kuosha uniajiri kulinda fisi usiku, uniajiri kulinda wachawi usiku na gari kuosha. Hey, ongezea kamshahara tu nioshe na gari. Ongezea.
Unataka shilingi ngapi?
Sasa hapo kwenye usiku, kwenye ulinzi usiku unanipaka kama 200,000 na kinu. Unaona? Kwa hiyo
Sasa nataka hii gari iwe inaoshwa, unataka shilingi ngapi?
usiku nafanya kazi na mchana eti. Maana na mchana naosha hii mchana.
Sawa.
Niongezee iwe 350, sawa?
Haina shida.
Ehe.
Hebu fanya kwamba yani nakupa lisali moja, nataka kutoka. Kwa hiyo naporudi nikute umeshaisafisha vizuri, sawa?
Kwa sasa hivi bosi, kwa sasa hivi bosi itabidi unisamee nioshe kwanza utafafiri kesho. Haya bosi, tondo.
Mkuta.
Hayupo, ametoka kidogo.
Ameelekea wapi? Namba zake unaweza ukawa nazo?
Dada, namba za nini?
Nina shida za kifamilia nataka nikaongee naye.
Dada yake kule kijijini.
Ndio mimi.
Na huyu
Huyu ni mdogo wetu.
basi karibuni ndani.
Unaona? Usiku ukiingia naona mauzauza bosi. Unaona? Yaani natamani mpaka na kulia bosi. Yaani mauzauza, mara nione watu wamebeba jeneza, mara nione fisi imeingia, unaona? Mara nione yani
Hebu tulia. Inaonekana wewe umechoka kazi. Kwa sababu ina maana geti unalifungua unakaa umelifunga. Kwa sababu kama geti litakuwa limekaa limefungwa, itakuwaje afisa aingie?
bosi hata mimi
Mtu anaingiaje ndani ya geti alafu wewe uko humu?
bosi
Au kazi tu umechoka eti?
hamna hata nilikotoka.
Kama umechoka kazi, unaweza ukaniambia kwamba bosi, naomba mshahara wangu. Unajua mwezi jana hapo sikukulipa.
Na maana una malimbikizo ya miezi miwili. Labda ndio umetafuta vigezo vya kwamba unani uanze kusema mauzauza. Kwa mauzauza unayaona kwangu tu.
Amna bosi, sio kwamba nayaona kwako. Sio mimi mambo ya jini nimelimbikiza miezi na nini. Uzuri unanipa kahela kadogo natuma kwangu, lakini sasa kuna maajabu nayaona bosi ambao wewe tu unasema, yani kuna maajabu. Yani nishawahi kuona fisi. Imeingia fisi humu.
Humu kwenye geti.
Lai butababa.
Lakini mbona sikuelewi? Yaani uone fisi kwenye geti amepitaje? Huyo fisi ana uwezo wa kuruka pale?
Amna, na mimi nilikuwepo getini pale pale, lakini nikashangaa fisi nikaiona imefika hapo na geti limefungwa.
Alafu akaenda wapi huyo fisi ulimuona?
Fisi nilivyotaka kumpiga, unaona nilienda na hii lungu yangu, nilivyotaka kumpiga tu akapotea. Kitu kingine tena, nimeshaona watu wamebeba jeneza.
Wewe.
Bosi wewe sema wewe, wakati nyinyi ndio mnajua mnavyoendesha hii kazi zenu. Nyinyi bosi hamuelewi. Aseme kwa wewe. Bosi tuangalie kabisa.
Wewe ni nani? Nani amekufungulia mlango?
Nisikilize wewe binti, na usitake kujua mimi ni nani.
Kwa hiyo kama hutaki kujua wewe ni nani, kilichokuleta hapa ni nini?
We binti, ninachokuomba, naomba uachane na huyo mwanaume.
Niachane na mwanaume wangu wewe kama nani?
Nakupa siku 3. Usipoachana naye yule mwanaume, utajua mimi ni nani.